Hello, ninafurahi kuona kwamba upo pamoja nami ndani ya CG YOLLO. Nami ninakukaribisha CG YOLLO, sehemu sahihi sana kwako wewe ambaye unahitaji kuanza kujifunza computer graphics, yani animation, visual effects na kadhalika. Jina langu mimi ni Geoffrey Mayolo ambaye ndiye mwalimu wako wa kukufundisha hiyo CG na kukufanya wewe uwe CG artist, yani msanii wa mambo ya computer graphics. So tunakwenda kutumia software inaitwa Blender, na mimi nimekuwa nikitumia Blender tangia mwaka 2011 mpaka hii leo. Kipindi hicho nakumbuka tulikuwa tunatumia Blender 2.49, labda specific kwangu. Mpaka leo hii tuna version ambayo ni 4.0. So kuna mlolongo au kuna safari ndefu sana hapo ambapo Blender imetembea mpaka kufikia leo. Mabadiliko ni makubwa sana. Hata mimi ukinichukua hii leo niweze kuitumia hii, nianze kuitumia software ya version ya 2.49, kweli kabisa lazima itanishinda kwa sababu tumesafiri umbali mrefu kiasi chake. Yani ni umbali mrefu sana ninaweza nikasema. Okay, so kwako wewe upo hapa ili uweze kujifunza, na tangia sasa ninakuhesabu kama mwanafamilia wa CG YOLLO. Nawe kweli kama unajihesabu kama mwanafamilia wa CG YOLLO, basi hebu nenda kwenye social media zetu kwa maana ya YOLLO Animation, Instagram na TikTok, alafu tu follow kule kwa sababu kuna vitu tunakuwa tunavitupia tupia kule. Na YouTube vile vile unaweza uka subscribe kwa CG YOLLO, YOLLO Animation I mean. Napenda nikwambie kwamba sanaa kiujumla ni ubunifu. So na wewe naamini kabisa upo hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo unahitaji au unapenda uvibuni. Sasa upo hapa kuchukua maarifa ya namna ya kuvibuni vitu hivyo. Hivyo katika kuanza kwako kujifunza, yapo mambo probably yatakuwa hayaendi kwako, yani unaona magumu na nini, lakini nikutie moyo tu kwamba ni muda tu, yani ni swala la muda tu kwamba ukiendelea na mazoezi, ukiendelea kunisikiliza kwa makini, ukiona hujaelewa rudisha video nyuma, anza upya, sikiliza tena, ukiona hujaelewa zaidi uliza swali. Vitu kama hivyo vitakusaidia wewe uweze kwenda mbele kwa haraka zaidi. Na lugha katika masomo yote ninayotumia kwa sasa hivi ni lugha ya Kiswahili. Ila tu kuna vile kwa sababu software zinazotengenezwa zinatengenezwa kwa lugha ya Kiingereza, basi na mimi nitakuwa na visema sema vimisemo vya hapa na pale kwa Kiingereza, lakini main language lugha, main lugha lugha mama tunayoitumia ni Kiswahili. So mimi binafsi ninakukaribisha sana. Hebu nisikilize katika video inayofuatia nikushauri mambo ya kufuata hapa unapoanza safari yako kama CG artist.